Kuna mtu yuko tayari kwa ajili ya neno la Kristo leo kabisa? Basi nyosha mkono wako mmoja juu, tuseme neno mbele za Mungu, tumsihi Mungu atupe roho ya hekima na roho ya maarifa na roho ya ufunuo ili tukapate kumjua Kristo Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua ya kwamba unatupenda. Asante kwa ajili ya pendo hilo ambalo umetukirimia sisi watoto wako. Siku hii ya leo umetukutanisha mahali hapa kwenye hema yako ili kwamba Mungu tukapate kula chakula kutoka patakatifu pako. Tazama, tunanyamaza kimya mbele zako tukiomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu akapate kutufundisha na kutujulisha yale yanayotupasa kuyajua kwa habari ya ufalme wako. Heshima na utukufu ni za kwako, sifa zote pia ni zako, kwa sababu ni Mungu unayetufundisha, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunajifunza ni kwa habari ya eneo la kiuchumi, na kwenye eneo hili la kiuchumi Mungu ametupa kulitazama kidogo kwa undani. Sasa ni zaidi ya mwezi mzima tunajifunza kipengele hicho, jinsi gani ambavyo ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kwenye eneo la kiuchumi na tufike hatua ya kuwa matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Na tumesogea mbele sana baada ya kuangalia ikiwa ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri, ni mapenzi ya shetani tuwe maskini. Na kama Mungu ataachilia nguvu zake ama ataachilia silaha zake za kutusaidia kufanikiwa kiuchumi, na vivyo hivyo Ibilisi ataachilia silaha zake za kutufanya tusifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Na tukapita kuangalia baadhi ya silaha nyingi ambazo Ibilisi anazo, lakini pia ziko silaha ambazo Mungu anazo. Silaha za Ibilisi ni kutukandamiza na kutuweka kwenye umaskini, na silaha za Mungu ni za kututoa kwenye umaskini. Kwa hiyo ni maamuzi yetu ya kwamba kutoka kuingia kwenye utajiri ama kukaa kwenye umaskini litakuwapo kwenye maamuzi yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukasogea mbele kidogo kuangalia baadhi ya aina mbalimbali za silaha ambazo Ibilisi anaweza akazitumia kwa ajili ya kumkwamisha mtu kwenye eneo la kiuchumi. Na baadhi ya silaha ambazo tuliziangalia, ambacho tuliangalia katika kipindi kilichopita, ni Ibilisi kutumia mfumo uliowekwa kwenye familia zetu ambazo zaweza kutupinga tusiweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Ni kwa ajili ya mfumo ambao mfumo huo tuliuangalia kwenye matokeo yanayosababishwa au yanayoletwa na uovu kwenye maisha ya mtu. Na nikapata nafasi ya kukuonyesha mambo mawili: madhara ya dhambi na madhara ya uovu, ya kwamba kuna dhambi na kuna uovu. Sasa tumeokoka, umeokoka, lakini kwa nini mfumo wako wa kiuchumi bado ni tatizo wakati umeokoka? Kwa tukasogea kuangalia kwamba ni kweli tumeokoka na tumetubu dhambi, lakini dhambi tumesamehewa. Lakini hapa sizungumzi kwa habari ya kusamehewa dhambi, ninazungumza kwa habari ya mfumo ama kwa ajili ya uovu ambao umebadilisha mfumo wa maisha. Kwa sababu ya uovu ambao umebadilisha mfumo wa maisha ya watu. Maana yake umebadilisha msingi kwa tafsiri nyingine, au umebadilisha muundo ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwa ajili ya familia na kwa ajili Ya mtu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunapotaka kushughulika na matokeo ambayo yametokea, labda iwe ni umaskini, labda iwe ni misukosuko kwenye maeneo mengine ambayo lakini chanzo chake ama matatizo hayo yametokezea kwenye mfumo ambao umeletwa na uovu, mfumo ambao umeletwa na uovu. Sasa yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukaiangalia kwenye mifumo kwa jinsi hiyo. Sasa mifumo hii imegawanyika katika pia maeneo mengi, katika maeneo mengi. Labda nisome mistari hii yamkini utanielewa kidogo, alafu tupige hatua tena kuingia mahali fulani. Tupige hatua kuingia mahali fulani. Angalia kwenye Ezekieli sura ya 21, kwa sababu nilikueleza juu ya kazi ya uovu ama matokeo yanayoletwa kwa sababu ya uovu na matokeo yanayoletwa kwa sababu ya dhambi. Kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia ile sura ya 5 ule mstari wa 25, utaona anasema ya kwamba dhambi zenu zimezuia mema msipate, lakini maovu yenu yamegeuza. Nikakuonyesha ya kwamba dhambi inazuia, dhambi inazuia ya kwamba ulikuwa umekusudiwa leo unaenda kufanya biashara, ulikuwa umekusudiwa upate faida. Dhambi inazuia wateja wa kukuletea faida, dhambi inazuia. Lakini uovu sio tu kuzuia, anasema maovu yenu yamegeuza haya, ambayo haya nilikuonyesha ni yapi? Ni yale yanayozungumzwa kwenye kitabu cha Yeremia 29:11, mawazo ya Mungu alionayo juu ya maisha yako. Mawazo ya Mungu maana yake ni muundo ama mpango au kusudi ambalo Mungu alilikusudia kwa ajili ya maisha yako yote hapa duniani. Kwa hiyo maovu yanageuza mfumo, au maovu yanageuza msingi, au maovu yanageuza muundo ambao Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba uishije, ufanikiwe kwa kiwango gani na uwe nani. Hayo yote yanabadilishwa na uovu. Kwa hiyo uovu unageuza msingi kabisa, unageuza msingi kabisa, unageuza msingi kabisa. Na kwa sababu ya maovu hayo sasa tunajikuta ya kwamba tumekuwa mateka au tumekamatwa. Tumekuwa mateka au tumekamatwa. Kwenye Ezekieli sura ya 21 anasema hivi, ule mstari wa 24 anasema hivi, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa mmeufanya uovu wenu ukumbukwe, kwa maana makosa yenu yamefunuliwa na dhambi zenu zikaonekana kwa matendo yenu, kwa sababu mmekumbukwa mtakamatwa kwa mkono. Narudia tena 24. Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa mmefanya uovu wenu ukumbukwe, uovu wenu ukumbukwe, uovu wenu ukumbukwe. Pale ule kipengele C pale anasema kwa sababu mmekumbukwa mtakamatwa kwa mkono. Kwa sababu mmekumbukwa mtakamatwa kwa mkono. Hebu sema, uovu umewafanya mkumbukwe, na kwa sababu mmekumbukwa mtakamatwa kwa mkono. Rudia tena. Kwa hiyo maovu yetu yametufanya tukakumbukwa, na kwa sababu tumekumbukwa, anasema itatufanya tukamatwe, tena tukamatwe kwa mkono. Maana yake kukamatwa kwa mkono, maana yake kwa urahisi zaidi. Lakini kilichosababisha ni nini? Maovu yenu yamefanya mkumbukwe. Kwa hiyo ninapozungumza juu ya mfumo ambao umeletwa kwa sababu ya maovu, nazungumza juu ya nini? Labda hivi, Kuna mahali fulani hapa Arusha wanauza viwanja, na shida sio kununua kiwanja ukiwa una hela ya kununua kiwanja, lakini ukienda kununua kiwanja unapewa masharti ya hapo uliponunua hicho kiwanja ya kwamba hauna ruhusa ya kujenga nyumba unayotaka kujenga ijapokuwa umenunua kiwanja, isipokuwa kuna aina ya nyumba ambayo unaruhusiwa kujenga au juu ya hapo. Yani hivi, kiwanja unaweza ukanunua kwa bei ambao wanaiuza, lakini nyumba ambayo unapaswa, unatakiwa au ni lazima ujenge hapo, lazima ujenge ghorofa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lazima ujenge nini? Ghorofa. Maana yake sasa waliposema ya kwamba lazima ujenge ghorofa, huo tayari ni muundo ambao wameweka kwa ajili ya hilo eneo. Sio maeneo yote, ni eneo ambalo limetengwa ya kwamba anayetaka kujenga hapa lazima ajenge ghorofa. Una hela ya kununua kiwanja sawa, lakini mfumo ama utaratibu wa hapa unasema hivi, ukinunua kiwanja hapa jenga ghorofa. Kwa ukienda ukanunua kiwanja, ule mfumo utakulazimisha ujenge ghorofa. Hautaki kujenga ghorofa au hauwezi kujenga ghorofa, basi hata kama kiwanja umenunua hutokuwa na maamuzi yako tena, kwa sababu tayari kuna mfumo umewekwa. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tunapozungumza juu ya mfumo, maana yake tayari kuna mfumo ama kuna utaratibu ambao umekwisha kuwekwa kwa sababu ya uovu uliofanywa. Ibilisi akapewa kutawala hilo eneo. Alipopewa kutawala hilo eneo, akatengeneza mfumo wake. Mnanielewa? Mnanielewa? Labda niseme hivi tena. Huyu anayeuza viwanja hivyo, aliyemuuzia kiwanja kwanza hakikuwa na utaratibu huo. Kilikuwa kina utaratibu ya kwamba nauza kiwanja, kila mtu anunue, ajenge anavyotaka kujenga. Uamue kupanda mti, ulale chini ya huo mti, juu yako, mradi ni kwako. Kwa pamoja. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa utaratibu wa kwanza wa huyo mtu aliyekuwa anauza viwanja. Alipokuja akaja mtu kununua kwa huyu mtu, akasema ninataka ninunue eka 100 hapa. Akanunua eka 100. Aliponunua eka 100 akazungushia ukuta zile eka 100. Akaweka mfumo wake kwa sababu amepata uhalali wa kiumiliki kupitia kwa yule aliyemuuzia. Kwa hiyo akaweka mfumo wake ya kwamba mfumo wa sasa hivi nimeweka hivi. Kwa nini nimeweka mfumo huu? Nimeweka mfumo huu wa kujenga hivi kwa sababu tu liko kwenye mamlaka yangu. Sasa unisikilize, kwa sababu kuna watu ambao tunaweza tukawa tuna maswali mengi sana ya kwamba tunapozungumza juu ya mfumo hivyo, tuna neno ambalo linazungumza juu ya pale msalabani Yesu amemaliza yote. Tunazungumzaje tena kwa habari ya uovu uliofanywa? Kumbuka mambo haya, unaweza ukaenda mbinguni. Na hapa sizungumzi kwa habari ya kwenda mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ufanye nini? Uokoke. Tuko pamoja? Lakini hapa nazungumza juu ya maisha ya uchumi ama kufanikiwa kiuchumi. Yaani hivi, Musa alikosea, sawa eh? Na tutaangalia alikosea nini. Alipokosea, kwani Musa alienda mbinguni? Si alikosea? Alienda mbinguni? Mbinguni alienda, lakini Kanaani? Unaweza ukaenda mbinguni lakini duniani usifanikiwe kiuchumi. Kwa hiyo Ninapozungumza juu ya mfumo na Yesu alichokuja kufanya, alichokuja kufanya Yesu haijamaanisha ya kwamba kwa sababu Yesu alimaliza pale msalabani, tunaoyafanya yanakuwa hayana maana au yaliyofanyika hayana maana. Yesu aliondoka duniani zaidi ya miaka 2000 na iliyopita, sawa? Lakini tunapozungumza juu ya vizazi vyetu, tukizungumza vizazi vinne, tunazungumza wakati ambao Yesu alishafanya nini? Alishaondoka. Tunapozungumza juu ya maovu ni baada ya Yesu kuondoka na vitu ambavyo vingine vimefanywa na mababa zetu na mababu zetu, sawa eh? Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa Yesu alichokuja kukifanya ni kipi? Yesu alichokuja kukifanya, kwa sababu Ibilisi alikuwa amekamata mamlaka juu ya dunia, Yesu alikuja kumnyang'anya Ibilisi mamlaka, akampa mwanadamu uwezo. Akampa mwanadamu nini? Uwezo. Lakini hakuja kuibadilisha sheria ya kwamba sheria ya dhambi, sheria ambayo inatokana na dhambi ile ile italeta mauti, hiyo haijabadilika, sawa eh? Na ya kwamba kwa sababu ya dhambi, dhambi ni mlango ambao Ibilisi ataleta mauti, hiyo haijabadilika. Tuko pamoja? Ya kwamba kupitia dhambi shetani anapata uhalali, hiyo haijafanya nini? Haijabadilika. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama mababa walitenda dhambi na wakaendelea kutenda dhambi mbaya, alipojua ya kwamba ni dhambi na akaendelea kutenda dhambi, ikageuka ikaja ikawa uovu. Ibilisi akapata uhalali. Alipopata Ibilisi uhalali, akasema hapa hawa watu walipewa msingi mzuri na Mungu, wameihalifu sheria wao wenyewe, na kwa sababu wameihalifu sheria, wamenipa mimi shetani kutawala tena, sio kwenye dunia, kwenye mfumo wa nini sasa? Wa maisha ya mtu ama familia ya nani? Familia ya mtu. Kwa Ibilisi akapewa kutawala hapo. Alipopewa kutawala hapo sasa, nao mababa akaweka utaratibu wake, sio kwenye dunia sasa, akaweka utaratibu kwenye maisha ya kila mtu. Uwe, nanielewa? Nanielewa? Kwa hiyo sasa sizungumze juu ya dunia, nazungumza juu ya mtu, nazungumza juu ya nini? Juu ya familia. Tuko pamoja? Siku moja Yesu alipita na wanafunzi wake, wanafunzi wake wakamweleza, akaja mtu ambaye alikuwa na shida. Alipokuja mtu ambaye alikuwa na shida, Yesu, wanafunzi wakamuuliza maswali. Bwana, kwa nini mtu huyu amezaliwa akiwa nani? Kipofu? Alafu haikutosha akamwambia, ni nani aliyetenda dhambi kasababisha hivi? Je, ni wazazi wake au ni yeye ikasababisha awe na hali hii? Kwa nini wanafunzi walimuuliza maswali hayo? Kwa sababu walijua ya kwamba uovu unaofanywa unatengeneza mfumo wa maisha, ambao mfumo huo wa maisha unaweza ukasababisha uharibifu mpaka kwa watu wengine. Kwa Yesu akasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini huyu alikuwa amewekwa kwa ajili ya saa kama hii, amewekwa kwa ajili ya kusudi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Ibilisi anaweza akapewa uhalali akatengeneza mfumo wa maisha. Na ndio maana tukapata kuangalia kwa habari ya yule mchawi ya kwamba ingawa aliokoka, lakini kule kuokoka hakukumfanya ya kwamba huyu mtu aweze kutoka kwenye vile vifungo vya nini? Vya uovu. Kwa habari ya Simeoni ambayo tuliangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Okay, utaelewa tu. Ukisoma, ngoja nikuonyeshe vitu kadhaa. Ngoja nikuonyeshe vitu kadhaa. Hebu naomba turudi kwenye mwanzo kabisa. Twende kwenye mwanzo. Kwa sababu tuna maisha ambayo ukweli amekuwa changamoto kwa wengi. Nilikuwa nasoma message ya baadhi ya watu ambao wametuma message, changamoto wanazopitia, mambo mengi ambayo wanapitia.
Kwenye maisha yao vitu vingi ni vigumu sana tu, sana tu. Na ukiviangalia vitu hivyo vingine vimesababishwa na mfumo ambao upo kwenye familia. Ibilisi alipata uhalali akatengeneza aina ya maisha juu ya watu wao kwa kiwango ambacho wanaweza wakawa wamesoma. Kama mfumo wa maisha umeharibika, elimu inaweza isifanye nini? Isikusaidie. Kama mfumo wa maisha yako umeharibiwa au umeharibika, elimu yako inaweza isifanye nini? Isikusaidie. Unaweza ukawa kweli umesoma, lakini elimu yako isikusaidie, si kwa sababu hujasoma, umesoma, lakini mfumo wa maisha au ule muundo umebadilishwa, ya kwamba hata ukisoma unaweza usipate kufanikiwa. Naomba nisome message, sio nzuri, lakini naposema sio nzuri inaumiza. Anasema hivi: hakika mtumishi, Mungu akubariki. Leo umenena nami, nimejua vifungo vyangu, ila mimi ni machinga, nina maisha magumu hadi kuna siku nalala njaa kwa kukosa shilingi 1000 ya kununua unga. Watu niliokuwa nawasaidia darasani wana maisha mazuri, ila mimi nimekwama, lakini ana masters. Bwana Yesu atusaidie. Umewahi kufikiri ya kwamba na amenitumia nani jinsi ambavyo alikuwa anafanya, jinsi ambavyo amefanya vizuri, ana A 4 na B plus 1. Fikiri ya kwamba anapita kwenye mfumo mgumu, anapita kwenye maisha magumu. Kusoma amesoma, lakini maisha ya ama mfumo unaamuaje uwe nani uishije? Kwa hiyo shida ya uovu ni hapo ya kwamba Ibilisi alipopata nafasi akatutengenezea mfumo wa maisha, na sisi tunaishi kupitia kwenye ule mfumo, tunaishi kupitia kwenye ule mfumo. Na ndio maana nikueleza kwenye hii mifumo sasa kuna maeneo kadhaa. Kuna mifumo ya kiuchumi inayoharibiwa na mifumo ya kindoa. Maana yake unaweza ukapata shida kwenye uchumi, lakini shida ambayo umeipata kwenye uchumi ni kwa sababu umeoa mahali fulani ama kwa sababu umeolewa mahali fulani. Nikueleza kwenye kitabu cha Ezekiel 10, Yeremia sura ya 16 ya msije mkaoa watu wa mahali hapa, ule mstari wa kwanza, kwa sababu watu wa mahali hapa huwa wanakufa kwa magonjwa mabaya. Ya kwamba shida sio mtu, shida ni mfumo uliowekwa kwa ajili ya eneo ama kwa ajili ya mahali fulani. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo mfumo uliowekwa unatuamulia aina ya maisha. Kwa tunashindwa kujitoa kwa sababu tayari kuna mfumo wa maisha ambayo tumetengenezewa toka zamani kupitia kwenye misingi. Okay, labda tuangalie nani? Tunakisema tumwangalie mfano Ibrahim, baba wa imani, au tukipata kumwangalia Musa. Hebu labda tumwangalie Musa alafu tutamwangalia Ibrahim alafu nitakuonyesha kitu. Mfano cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo, angalia Mwanzo sura ya 4. Labda tunataka tumtafute Musa, na labda tuende tukatafute kwa nini Musa kuingia Kanani, lakini mbinguni aliingia, sawa? Kanani ya kuingia. Kanani ni kwenye mfumo wa maisha ya kimafanikio, alafu mbinguni ni kwa ajili ya maisha ya kiroho ama mfumo wa kiroho. Kanani ni mfumo wa maisha ya kiuchumi. Kwa nini aliingia mbinguni hakuingia Kanani? Ukisoma, nilikuwa najaribu kufuatilia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Hebu tumtafute huyu ndugu hapa. Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4, ule mstari wa Ule mstari wa 23. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 23. Lameki akawaambia wake zake, nisikilizeni sauti yangu, Ada na Sila, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Hebu sema, nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Alafu anasema kijana kwa kunichubua. Yaani kijana alimchubua, akaiya akafanya nini? Akamuua. Twende mstari wa 24. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa 7 mara 70. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Twende sura ya 49. Sura ya 49. Unaona hapa huyu ndugu jinsi ambavyo alikuwa na hasira kwa kiwango ambacho mtu alimchubua yeye akamuua, mtu alimtia jeraha yeye akamuua. Tunaenda sura ya 49, twende ule mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi, 5 mpaka ule mstari wa 7 anasema hivi: Simeoni na Lawi ni ndugu. Simeon na Lawi ni ndugu. Ehe. Panga zao ni silaha za jeuri. Ehe. Nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao ilikuwa haina nini? Huruma. Kwa hiyo hii hasira, huu ukali, hii ghadhabu ilikuwa kwa watu gani? Simeoni na nani? Na Lawi. Twende tukamchukue Lawi. Mchukue Lawi, twende kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2. Hapo hao watu walikuwa wana hasira, walikuwa wana ghadhabu. Walikuwa na hasira, walikuwa na ghadhabu. Ambao sasa hawa ukiwafuatilia kule nyuma unawaona ya kwamba walikuwa wana hasira kwa kiwango cha mtu akimchukua na muua. Hasira namna hiyo. Umefika? Ni mbele tu ya unaingia kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 2 mstari wa 1 anasema hivi: mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akamzaa mwana. Alipoona ni mzuri, ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Huyu ndiye aliitwa nani? Aliitwa Musa. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaona historia ama mfumo wa maisha ya Musa au msingi wa kuzaliwa kwa Musa unatokezea huko nyuma kwenye Lawi, na unatokezea huko ambapo wana hasira ya kuua. Sasa fuatilia maisha ya Musa. Ameenda kuishi kwenye familia ya Farao. Tuko pamoja? Amechukuliwa akiwa mtoto mchanga na akakaa kwenye familia ya Farao, akalelewa na Farao. Inawezekana hakujua, kwa sababu kwa umri ambao alichukuliwa, inawezekana asijue ya kwamba yeye ni nani, yeye ni Mwisraeli au yeye ni Myahudi. Inawezekana asijue ya kwamba yeye ni wa taifa fulani. Kwa hiyo akalelewa kwenye familia ya Farao. Siku moja akiwa ametoka akaona Mwisraeli anapigana na Misri. Maandiko yanasema ya kwamba akaenda akafanya nini? Akamuua Misri, alafu akamfukia. Alipomuua Misri akamfukia, alafu yule Mwisraeli akamwambia ya kwamba ni nani alikuweka uwe nini? Baadaye tena akaokuta Waisraeli kwa Waisraeli wanapigana, akaenda kuwaamua na akaulizwa maswali. Baadaye akakimbia kwa sababu alijua ishu ya kumuua mtu imefanya nini? Imeshafika kwa Farao. Kwa hiyo akajiingiza kwenye misingi ya uuaji, ingawa yeye alilelewa kwenye familia ya Farao, lakini ile roho ama ule mfumo uliotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho wa kuua, kijana akaua kwa sababu ya kumchukua.
Kwa hiyo akaendelea kuwa. Kwa hiyo unasoma kwa mbele mpaka akakimbia akaenda kuishi majangwani. Nenda kaangalia huko mbele. Kwa hiyo ile hasira ilimsababisha wana wa Israeli walipomsababishia ya kwamba wakaanza kumpigia kelele, tunataka maji, tunataka maji, tunataka maji. Kwa ile hasira, badala Mungu akamwambia semesha mwamba utoe maji, kwa hasira akapiga. Kwa ile hasira Mungu akamwambia, umeshindwa kunistai katikati ya wana wa nani? Mpaka wakakufanya hao watu wakakufanya ukanikosea. Kwa hiyo hutaingia Kanaani. Kwa hiyo kilichosababisha ni ile hasira iliyosababishwa na wana wa Israeli ikamshwa ndani ya moyo wa nani? Ndani ya moyo wa Musa. Ingawa maandiko yanasema ya kwamba kama kuna watu ambao walikuwa ni wapole, nani alikuwa mpole? Musa alikuwa mpole sana. Lakini hasira ambayo ilikuwa ndani yake haikuweza kumwacha. Kwa hiyo ilienda ikasababisha madhara. Akaingia mbinguni, Kanaani hakuingia. Aliingia Kanaani kwenye ulimwengu wa roho. Mwangalie jirani yako, mwambie aliingia Kanaani kwenye ulimwengu wa roho. Mfariji tu, mwambie tena aliingia Kanaani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana alipopelekwa pale kwenye ule mlima aliwaonyesha watu mipaka, sawa eh? Ya kwamba fulani utaenda mpaka fulani mpaka basi aliingia kwenye ulimwengu wa roho. Sio mbaya sana. Kwa sababu wako hata watu wengine wanaendesha magari kwenye ulimwengu wa roho, wanakulaga baga kwenye ulimwengu wa roho, wanapata hela kwenye ulimwengu wa roho, umepata madini kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hamna. Kwa hiyo nazungumza mfumo ambao umewekwa. Okay, naomba niondoke kwa huyu ndugu. Nataka tu nikuonyeshe kitu hapa. Hebu twende kwa baba yetu wa imani. Twende kwa baba yetu wa imani. Kwa baba wa imani nazungumza kwa habari ya Ibrahim. Nazungumza kwa habari ya nani? Kwa habari ya Ibrahim. Nazungumza kwa habari ya Ibrahim na maisha ya Ibrahim na jinsi ambavyo tunajua kabisa. Pale nyuma nilikueleza ya kwamba mfano Ibrahim, labda tunaenda kutafuta tatizo ambalo lilikuwapo kwa Daudi. Na tatizo ambalo lilikuwapo kwa Daudi, Daudi alizungumza lugha, alitumia lugha ngumu sana. Akasema mimi nimechukuliwa mimba wapi? Hatiani. Nimechukuliwa mimba hatiani. Wakati anatubu kwenye ile Zaburi ya 50 na ngapi? 51. Anaposema Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Utaona anashughulikia dhambi, anashughulika na uovu. Alafu anasema nalichukuliwa mimba hatiani, wewe wapendezwa na kweli iliyo moyoni, utanijulisha hekima kwa siri. Kwa nini akaenda kuomba sala hii ya toba? Kumbuka sala hii ya toba ambayo anaomba hapa kwa ajili ya kushughulikia mfumo wa maisha, ni kwa sababu ilifika mahali ya kwamba huyu ndugu alienda kumuua mwanaume Uria, alafu akatembea na mke wa Uria. Bwana Yesu atusaidie. Na Mungu akaua mtoto. Kwa hiyo akaenda baadaye akaambiwa umefanya upumbavu, akaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kutengeneza. Sasa angalia anapotengeneza, anamwambia Mungu, mimi nilichukuliwa mimba hatiani. Azungumzi hapo kwa habari ya dhambi, hapo anazungumza kwa habari ya mfumo. Anataka kumweleza Mungu kwa mfumo wa maisha yake ya kwamba Bwana, tatizo ambalo yamkini ninalo, tatizo ambalo ninalo liko kwenye mfumo. Nilichukuliwa mimba kwenye hatia. Maana yake liko tatizo la kiuzazi ama tatizo ambalo liko kwenye mfumo. Okay, tukitafuta tutapatia wapi ama tunaonaje? Kwa maana nilisema ya kwamba labda tukipita kwenye hichi kitu unaweza ukakielewa kwa undani zaidi. Mfano, sawa, tunaangalia kwa habari sasa hapo ya Ibrahim. Ibrahim aliitwa na Mungu, na baadaye utaona ya kwamba majira ambayo fulani amekaa kusubiri Mungu ampe mtoto, bahati mbaya sana kupata mtoto kwa wakati ule. Na kwa sababu hakupata mtoto, mke wake akamwambia afanye nini? Mjakazi wake, mke wake akamwambia tembea na mjakazi wangu ili upate mtoto. Akakubali Bila kuuliza shauri kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo akatafuta mtoto wa mjakazi, akapata mtoto, sawa, ambaye alimpata kwa kumpitia Ausgeli, na haikuwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa akawa amefanya makosa hayo, na ndio maana baadaye Mungu alimwambia Ibrahim vitu vingi kwa habari ya hicho ambacho alikifanya. Lakini baadaye Mungu akaja akamkumbuka akamwambia kwamba nitakupa nani? Nitakupa mtoto. Na mtoto aliyekuja kupewa alikuja kumpata nani? Alikuja kumpata Isaka. Alikuja kumpata Isaka. Sasa unapoangalia mfumo, usiangalie kwa Ibrahim au usiangalie kwa Isaka. Unaweza mfumo ukamwacha hata mtoto mmoja au ukaacha wawili, ukaenda ukarukia kwa mtoto wa tatu au mtoto wa nne. Kwa hiyo unatoka unaenda kumkuta Ibrahim amepata mtoto kumpitia Isaka. Sawa, kupitia Sara ambaye alikuja kumpata Isaka. Kwa jumla ya watoto Ibrahim alikuwa na watoto nadhani kama sitakosea watoto 8. Lakini mtoto wa pili ambaye alikuja kumpata kwa Sarai ama kwa Sara. Na alipopata mtoto aliitwa Isaka. Isaka akaja akaoa mke. Mke wake Isaka anaitwa nani? Rebeka. Sasa angalia, baba alioa mwanamke tasa. Isaka akazaliwa. Isaka akaja akaoa mwanamke tasa. Baadaye akafunguliwa tumbo, sawa. Akaja akazaa mtoto nani? Yakobo. Yakobo akaoa mke. Alimuoa nani? Alimuoa Lea. Baadaye akaoa na nani? Na Raheli. Naye akaja akaoa mwanamke. Haikutosha, Yakobo akaoa, baadaye akaja akaoa na watu mke mwingine na kuendelea. Lakini kwenye historia unakuja kuona ya kwamba amefika mahali naye akalala na mjakazi. Hebu sema lala na mjakazi jamani. Kwa hiyo naye akaingia kwenye mtego wa nani? Naye akaingia kwenye mtego ambao baba yake alifanya, babu yake alifanya nini? Aliingia. Ambao babu yake aliingia. Kwa hiyo naye akaenda akawa na mjakazi. Sasa angalia, ameenda akawa na mjakazi ambao tunakuja kumkuta anaitwa nani? Nani? Soma Biblia yako. Kwa hiyo akaja akajikuta ya kwamba yuko na mjakazi. Na baada ya kuwa na mjakazi, baadaye unakuja kuona tena, kwa sababu unaweza ukaja ukipata, unaweza ukaipata pale kwenye Mwanzo 30 na Mwanzo 49. Ukipata kwenye Mwanzo 49 utaona tena pale kuna mtu ambaye akaja akalala na mke wa baba yake. Na kuonyesha tu mifumo. Bwana Yesu tusaidie. Na kuonyesha tu hichi kitu. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mfumo. Hakuna kitu kibaya kama mfumo. Ukisoma ile sura ya 25 ule mstari, sura ya 25 ule mstari wa 21, utaona pale Isaka ameoa mke ambaye naye mke alikuwa ni tasa. Unaweza kuona pale jinsi ambavyo naye alioa mke, na yule mke ambaye alimuoa Isaka naye akawa ni tasa, kama vile ambavyo nani alimuoa? Ibrahim. Na utakumbuka tena na hii Ibrahim kuna majira ambayo alidanganya kwa habari ya mke wake alipoenda kwenye nchi nyingine, akaenda akasema jamani, akasema ya kwamba mke wangu ni mrembo sana. Au watu wakimuona huyu mke wangu ya kwamba ni mrembo sana, wataniua, watamchukua nani? Watamchukua mke wangu. Akamwambia mke wake, sasa mama nanili, sema uongo. Wakikuuliza ya kwamba we ni nani, sema we ni dada, mimi ni kaka yako. Kwa hiyo ni kweli watu wakamuona yule dada. Alipomuona alikuwa ni mrembo kweli. Kwa hiyo wakapeleka ujumbe mpaka kwa kiongozi.
Ya kwamba kuna mdada ni shida. Yule mfalme akaambiwa maneno magumu hivyo, sasa nendeni kanileteeni. Akamuulizwa Ibrahim, huyu ni nani? Akasema huyu ni dadangu kabisa. Akakosea hivyo mpaka yule ndugu akaenda akapelekwa kwa nani? Akaenda kupelekwa huko. Angalia 26 26 26 Mwanzo 26. Kwa 26. Ikawa kuna njaa katika nchi hiyo, bali na ile njaa ya kwanza iliyokuwa katika siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti. Twende ule mstari wa 5. Basi Abrahamu, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria yangu, Isaka akakaa katika nchi ya Gerari. Na watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana naliogopa kusema ya kwamba ni mke wangu, kwa sababu kwa watu wa nchi wasije wakaniua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa ni mzuri wa uso. Akadanganya. Huyu nani? Isaka. Baba yake ambaye Ibrahim alidanganya. Hapa sasa mnaye mtoto anakuja kufanya nini? Anakuja kudanganya kama nani? Kama baba yake. Anakuja kudanganywa mpaka huyu mke akachukuliwa akaenda akapelekwa kwa jamaa. Kwa hiyo mfumo wa maisha, inawezekana angetamani sana asiweze kudanganya, lakini mfumo unasema lazima afanye nini? Sasa hii mifumo ipo kwenye ulimwengu wa roho, na hii mifumo haiko tu kwenye mfumo hivyo labda wa maisha ya kiuchumi ama ya kinini. Hii mifumo iko mpaka kwenye maisha ya mifumo ya kiutawala, mpaka kwenye mifumo ya kiutawala, ya kwamba kuna mfumo fulani ambao umewekwa kwenye ulimwengu wa roho. Hata mtawala akaawe wa jinsi gani, kabla hajaingia kwenye mfumo huo anaweza akawa mzuri, lakini akiingia kwenye kiti hicho anakutana na mifumo ambayo imekwisha kuwekwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo itampa kutembea kwenye mfumo fulani hata kama haupendi huo mfumo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo huyo ndugu amekuwa sasa kama baba yake alivyo. Hebu sema amekuwa kama baba yake alivyo. Rudia tena. Kwa hiyo naye amekuwa kama baba yake alivyo. Twende sura ya 30 Mwanzo. Twende sura ya 30 Mwanzo. Sura ya 30. Sura ya 30. Baadaye tunatoka kwa Isaka twende kwa Yakobo. Yakobo naye akaja akaoa mke. Mke wa kwanza alikuwa ni Raheli. Twende ule mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe tu hivi vitu. Alafu kama leo nitakuvuruga, acha nikuvuruge vizuri. Alafu kesho kutwa nikuweke vizuri. Amina. Angalia 30. Naye Raheli alipoona ya kuwa mzalii Yakobo mwana kama bibi yake. Hebu sema kama bibi yake. Bibi yake ambaye ni nani huyo? Haya. Naye Raheli alipoona ya kwamba hakumzalia Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu akamwambia, Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, ni mimi ni badala ya Mungu niliyekuzulia uzao wa tumbo? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha. Kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama Sara. Sara alimwambia Ibrahim ya kwamba nataka mtoto. Ibrahim, sasa mimi mtoto natoa wapi? Kama mambo yamekuwa hivi. Akamwambia yuko mjakazi wangu anaitwa nani? Yuko msichana wangu wa kazi anaitwa Ajiri. Ingia kwake. Ibrahimu akachangamkia ile fursa. Kwa hiyo hapa na huyu Raheli anasema hivyo hivyo. Akasema hapa Yakobo anamwambia sasa itakuwaje? Sasa mimi badala ya Mungu. Raheli naye anamwambia yuko ausigeli wangu hapa. Yuko binti wangu hapa anaitwa Bilha, ingia kwake. Angalia mstari wa 3.
Akasema yuko Bilha mjakazi wangu, ingia kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu nami nipate uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaitumia ile fursa naye hapo. Kwa hiyo akapata wana, hawajawekwa kwa hiyo mada ikaisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo naye Yakobo akalala na nani? Na mjakazi. Tuko pamoja? Akalala na nani? Shida nini? Mfumo. Sawa eh? Kwa hiyo akalala na mjakazi. Laiti tungeliona labda tungemuuliza huyu dada hapa, we dada, si usubiri Raheli, subiri muombe Mungu. Angelitamani sawa muombe Mungu. Lakini mfumo ulioko hapo nyuma unaambia wewe mpe mjakazi. Mpe mjakazi. Sitaki, nasikia wivu kwa ajili ya mume. Mpe. Kwa hiyo ule mfumo unamsukuma Yakobo naye akafanya hivyo kama alivyofanya, ikawa hivyo. Sasa angalia, huyu Bilha baadaye akaja akalala na mtoto wa nani? Na mtoto wa nani? Wa Yakobo. Kwa hiyo akalala kwa tafsiri nyingine na nani? Na mke wa baba yake, ambaye sasa kwenye huko mbele kwenye Mwanzo 49, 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 utaona maneno kadhaa hapa. Huyo hapa ambaye alilala na mke wa baba yake anaitwa nani? Anaitwa Ruben. Soma mstari wa 3. Tuanze mstari wa pili, wakati amewaita na amewaambia ile maneno. Mstari wa 3 asema hivi: Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukajitia unajisi, akikipandia kitanda changu. Hebu sema usiwe na ukuu. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo hapa amenyang'anywa ukuu kwa sababu alienda na mke wa nani? Wa baba yake. Alienda na mke wa baba yake. Sasa haitoshi. Haitoshi. Ukitoka hapo, labda ukirudi nyuma, unakutana tena na mwingine. Unakutana na mwingine naye akalala na mke wa mtoto wake. Akalala na mke wa mtoto wake. Akalala na mke wa mtoto wake. Kwenye Mwanzo sura ya 38 unakutana kwa habari hiyo na unakutana kwa habari ya Yuda. Utaona pale kitabu cha Mwanzo 38 ule mstari wa 15, Yuda alipomuona alidhania ni kahaba, kumbe ni mke wa mtoto wake ambaye mtoto wake alikuwa amekufa. Kwa hiyo ukisoma pale utaona ya kwamba akalala na mke wa mtoto wake. Akalala na mke wa mtoto wake. Haikutosha, ukirudi nyuma unakutana na mtoto mwingine anazaliwa pale anaitwa Dina, ambaye Dina alizaliwa kwenye nyumba ya kwa kule kwa kina Lea. Ule mstari wa pili 34, huyu Dina akaja akabakwa na kiongozi wa nchi ambaye alikuwa anaitwa Shekemu, ambaye alikuwa ni Mhivi, akaenda akambaka Dina ambaye alikuwa ni bintiye Yakobo. Kwa hiyo unaweza kuona vurugu na Viko nyingi na kuendelea. Unaweza ukaenda kule tena kukutana na kina Tamari anabakwa na kaka yake. Vitu hivyo vyote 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 vyote. Lakini hivyo vyote ni matokeo ya mfumo kwenye ulimwengu wa roho ambao umeleta uharibifu wa namna hiyo. Jana nilikuwa nazungumza, juzi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja. Tulikuwa tunajadili kwa ajili ya jambo moja ambalo limetokea kwenye familia ya mtu fulani. Ya kwamba familia hii ina watoto wawili wa kike, alafu ina mtoto mmoja wa kiume. Mama anakuja kushtuka, anakuta binti yake ana mimba. Anamuuliza mtoto kulikoni, mimba ya kaka. Anamuuliza imekuwaje, anasema na sio mimi tu, hata mdogo wangu mwingine. Mpaka sasa yuko kwenye hali ngumu, mazingira magumu ya hivyo. Mfumo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Mbona mmekuwa pole? Mimi nakuonyesha mfumo, mimi sijazungumza habari zako. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza kwa habari ya nini? Angalia hivyo vilivyotokezea hapo. Sija kuendeleza huko mbele. Nikienda huko mbele utaenda kukutana na kina Lutu. Ana dada mkubwa anamshawishi, analala na baba yake kule Sodoma, na huko unaweza ukaona hivyo vyote ambavyo vilikuwa vimetokea kwao. Nazungumza lakini ni mfumo. Kwa hiyo Daudi anakuja mahali anasema, Bwana, nimechukuliwa mimba hatiani, kuonyesha ya kwamba mfumo ni mbaya. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Sasa nakujibu ya kwamba kwa hiyo kama mfumo huo ni mbaya hivyo, ili mfumo usilete madhara, kwa unaweza ukaleta madhara. Ndio maana sasa Mungu aliamua kuweka hata sheria juu ya makuhani hivyo, kwa sababu kwa huyu mtu mmoja mfumo mbaya ukiingia, una uwezo wa kuendelea kula wengine, kuharibu wengine, kuharibu wengine, kuharibu wengine. Ndio maana sasa Mungu akawaambia makuhani, mnapotaka kuoa msije mkaoa mtu ambaye sio bikira. Akiwa analenga nini? Ili mfumo wa uharibifu usije ukafanya nini? Usije ukaingia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay, nilisema ili jambo sio zuri eh. Mwambie mwenzako tena swali lenyewe baya. Bwana Yesu atusaidie. Hapa nataka nijibu mtu. Kuna mmoja ameniambia kwamba sasa mtumishi, mbona mimi maisha yangu yalikuwa vizuri, lakini tatizo nimepata mchumba, mfumo wa maisha yangu umebadilika wa kiuchumi. Na mimi nikamuuliza tu swali, huyo mchumba ni mchumba kweli au? Ambia kile mtumishi ni mara moja tu. Hiyo hiyo mara moja hiyo hiyo inatosha kubadilisha mfumo, kwa sababu shida ni miungu ama ni roho inayoingilia kati kwenye huo mfumo. Okay, ngoja nisome hapa. Ngoja nisome hapa. Ndio maana Mungu alikuwa anazungumza na Wayahudi ya kwamba walikuwa ni kosa la jinai kuwa na mahusiano na mtu ambaye sio Myahudi. Sasa sijasema ya kwamba uwe na mahusiano na nanili tu kwa sababu wote mmeokoka. Ezekiel sura ya 30 23 mstari wa 30. Angalia. Utatendwa mambo haya kwa sababu umezini nao wasioamini, na kwa sababu umetiwa unajisi kwa vinyago vyao. Angalia, narudia tena, ni Ezekiel 23 mstari wa 30. Anasema hivi, utatendwa mambo haya kwa sababu umezini na hao wasioamini. Na hao wasiofanya nini? Kwa hiyo hapo walielezwa kwa sababu ya walichokifanya, wamefanya na mtu asiye nini? Asiyeamini. Kwa sababu hiyo, kwa sababu umefanya hivyo na asiyeamini, Shida sio kuwa mwanamke ama kuwa mwanaume. Shida ni connection ya kiroho. Anasema hivi, kwa sababu umefanya hivyo, umetiwa unajisi na vinyago vyao. Hebu sema umetiwa unajisi na vinyago vyao. Rudia tena. Rudia tena. Kwa sababu hiyo umetiwa unajisi na vinyago vyao. Kwani huyu ameenda kuabudu? Kwani ameenda huko anapoabudu? Kwani ameenda kwenye hilo kwenye hizo ibada zao? Hajaenda kwenye hizo ibada zao. Lakini anasemaje? Anasema hao watu walichokifanya, alizini na huyo mtu. Na kwa sababu amezini na huyo mtu, niangalieni mimi, acheni umbea. Kwa sababu tu amezini na huyo mtu, anaambia kwa sababu hiyo umenajisiwa. Shida sio nini? Umenajisiwa na vinyago vyao. Umenajisiwa na vinyago vyao. Kwa sababu huyo mtu anapokuja kwenye ulimwengu wa roho, anapokuja kwenye mfumo wa maisha yako, anakuja na miungu ambayo inaambatanishwa kwenye nafsi. Kristo atusaidie. Anakuja miungu iliyoambatanishwa kwenye nini? Kwenye nafsi. Kwa hiyo anawaambia kwamba umeharibiwa mfumo wa maisha yako kwa sababu ya ile miungu yao. Sasa fikiri, kama hiyo miungu inahusika kwa habari ya mifumo ya kiuchumi, maana yake huyu mtu kwa sababu amefanya hivyo, maisha yake ya kiuchumi imeingiliwa na nani? Na hiyo miungu. Sasa nakuelekeza hivi, unaweza ukasema sasa mbona hajazungumza habari ya hela hapa? Unajua wako wengi tunapenda hela hapa. Kwa hiyo mbona hajazungumza habari ya hela? Nakwambia hakuna uhusiano mbaya ulioko kati ya mahusiano ya kindoa na vurugu za kiuchumi. Uhusiano uko mkubwa mno. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana Ibrahim ilifika mahali akamwambia, jamani, nataka, akawaita wake zake wote akawaambia, nataka nimjengee Mungu aliye hai madhabahu. Kwa kila mmoja alete miungu yake migeni kama anayo. Anawaeleza wake zake. Lakini kumbe kuna wake zake ambao walikuja na nini? Na miungu. Siku hizi wakija na miungu hawajinayo, hawabebi matunguri. Lakini ndani ya nafsi zao wamebeba matunguri ya kwao. Kwa hiyo kwa kule kuingia unakuta wameingia na nini? Na matunguri ya kwao. Nenda kasome Biblia. Kwa habari ya Yakobo, angalia mke wake wake. Mmoja alikuja na miungu ya kwao. Hata ilipokuja kutafutwa, baba yake akasema naitaka ile miungu, ameondoka na miungu yangu. Bado tu yule mwanamke aling'ang'ana akaificha miungu ya baba yake. Alipokuja kuulizwa iko wapi, akasema baba usije ukanigusa hapa, unajua niko kwenye nani? Niko kwenye mzunguko fulani hivi. Kwa hiyo siwezi kunyanyuka kwenye kitanda changu. Kwa hiyo akaificha miungu. Aliingia kwenye ndoa na miungu ya nani? Ya kwao. Hapa anasema ya kwamba kwa sababu umezini nao wasioamini, umejitia unajisi na vinyago vyao. Kwa hiyo hivyo vinyago vinaweza vikapiga kwa habari ya mfumo wako wa nini? Wa kiuchumi. Wa kiuchumi. Angalia kwenye Ezekiel sura ya 44. Na mtu amesema, mtumishi, mbona nimesomaga sijaionaga hiyo? Hii hapa. Ezekiel 44. Ezekiel 44. Ezekiel 44. Mwafika? Ezekiel 44 ule mstari wa 21. Wala kuhani awaye yoyote hata kunywa mvinyo aingiapo katika ua wa ndani. 22, nisaidie kusoma mwenyewe. 1 2 3. Wala hawataoa wanawake wajane, moja. Wala wanawake walioachwa na waume zao, mbili. Lakini watatwaa mabikira wa uzao wa nyumba ya Israeli, au wajane waliofiwa na watu gani? Aliyefiwa na mumewe ambaye alikuwa ni kuhani. Kwa nini?
Sasa kuna mtu sasa, mtumishi wewe unazungumza nini? Maana mimi sasa sifai tena. Unafaa sana. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba akaja atufanye kuwa bikira, maana yake lazima urudishiwe. So kwa jinsi ya mwili hairudi mwilini. Kwa jinsi ya nini tena? Kwa jinsi ya roho. Maana yake uwe huna connection tena. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatunza hapa nini? Anataka kutunza mfumo wa kiroho. Ya kwamba huyu kuhani asije akaoa mwanamke ambaye ameachwa na mumewe au mumewe amekwisha kufa, na kwa sababu hiyo tayari amekwisha kuingiza mfumo wa uharibifu kwa kiwango ambacho huyu ndugu sasa ama huyu kuhani atashindwa kufanya mambo yanayompasa kufanya ya kiroho, kwa sababu mfumo wake wa kiimani umeshaingizwa na uharibifu umeingizwa kupitia kwenye daraja linaloitwa ndoa, kupitia nani? Mke wake. Kristo Yesu atusaidie. Kwa ndio maana anawaambia ya kwamba mke ambaye utakayemwoa, oa namna hii, oa mke wa namna hii na wa namna hii, usioe. Ni nini shida? Mungu analinda mfumo. Haleluya. Na hii ndio maana Mungu hataki mabinti ambao wameokoka waolewe na watu wa imani nyingine. Hata kama anakupenda, hata kama unampenda mpaka unasikia kupinduka pinduka. Unatunza nini? Lengo si tu ya kwamba huyo mtu nitamwombea. Shida iko kwenye nini? Kwenye ule mfumo ambao unataka kuingiza, ambao huu mfumo utaleta madhara kwenye maisha. Kwa sababu inakuwa na connection ya miungu, na ile miungu itaanza kukusumbua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.